Nyuma, nenda, nenda, usirudi nyuma.
Zamani kweli sikuona hivi, uniongoze na nijichagulia njia sasa uniongoze. Tuwape pole kanisa la Majani Mapana, kanisa la Horohoro, kanisa la Mamba Miamba, kanisa la Daruni na kanisa la Mdote. Lakini tuwape pole pia makasisi na wote ambao msiba huu umewagusa. Tutoe pole nyingi kwa familia ya makasisi pamoja na ndugu zake. Mtu aliyemleta Baba Abihudi kwa huduma ofisini kwetu, Baba Padre Chamani Rogers. Wakati huo tulimuona Abihudi kama kijana mdogo, lakini kama ambavyo Filipo aliwaleta wengi kwa Yesu, ndivyo tulivyoona pia na moyo wa Abihudi baada ya kuletwa na Baba Kasisi Chamani. Askofu Baji aligusa mengi jana, nisiyarudie, lakini niseme tu kwa ufupi kwamba baada ya kuona vipawa hivyo vingi vilivyoko ndani yake, tulimkabidhi jukumu la kulea wanafunzi, na kazi ambayo ameifanya vizuri sana. Kila Januari 1 tulipokutana pale Chumbageni, yeye alitusaidia sana kutafuta vifaa vya shule kwa watoto, na hasa watoto ambao hawawezi. Fedha alitoa wapi sisi hatuwezi kujua. Lakini pia tulipokuwa tukisoma historia ya Baba Askofu Frank Weston na kuwaomba wenzetu wa Scout Taifa kuturudishia hadhi ya Scout, tulimwomba yeye aanze jambo hilo na akalifanya kwa moyo mkubwa. Leo tuna kundi kubwa la Scout katika diocese yetu, yeye akiwa miongoni mwa waanzilishi kabisa mwanzoni kabisa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tulimkabidhi na jukumu pia la kulea shule ya sekondari Galanosi, kazi ambayo aliifanya vizuri nyakati zote za kuwepo kwake Majani Mapana, mahali pale hapakukosa wanafunzi wakati huo. Baba Kasisi Abihudi, baada ya kuona bidii hizo, tulimpa kazi ya kumsaidia Canon Charles Mbelwa katika maandalio ya mafunzo ya elimu kwa enezi, kwa Kibondei cha Tongwe wanaita Theological Education by Extension. Na basi akaishika vizuri kazi hiyo. Tulimtuma yeye na Kenan huko Addis Ababa, tukamtuma Nairobi, tukamtuma Musoma, na hata siku chache zilizopita mwaka wa jana tukiwa tunafanya mazungumzo na wenzetu wa African Anglican Theological Education by Extension Board na kuazimia kuanzisha mafunzo ya chaplains kwa magereza, Baba Joel Abihudi pamoja na Baba Kasisi mmoja kutoka Zambia na mmoja kutoka Malawi waliyabeba mafunzo hayo na bidii kubwa ikafanyika. Ingawa Mungu ameninyang'anya kijana huyu, mmoja ya vijana ambao tulikuwa tunawaandaa kwa kazi kubwa huko mbele, ni imani yetu Mungu ataleta mwingine mahali pake. Na sisi tumehangaika sana Kenan Joel na Makanon, kulikoni huyu bwana hataki kwenda kwa matibabu. Aliona siku imefika.
Bwana Yesu asifiwe. Akaona hakuna haja ya kuhangaika, mje mnibebe kutoka Dar es Salaam, hapa nilipo ndipo Bwana alipochagua yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Baba Padre amefariki kwa kensa ya koo ambayo mara ya kwanza tuligundua mwezi Disemba na tukafanya bidii atibiwe, lakini alikataa. Na mara ya pili ilipogundulika tena kwamba sasa imesogea pakubwa, tukahimiza aende hospitali kwa kuwa tayari kulikuwa na uwezekano wa kuanza radiotherapy, lakini pia alikataa. Mara nyingi misiba inapotokea migumu hii kunakuwa na rumors nyingi, lakini tuseme tu Bwana akikutaka shika matawi yote yataanguka tu. Kwa Bwana ametaka wakati huu aende ili aliyoyaanzisha yapate mwingine, na yeye ataleta kwa wakati wake. Tuiombe familia, maneno ya kuumizana hayatasaidia. Padre aliletwa na Mungu na Mungu amemtwaa. Roho yake na roho za makuhani wa Mungu waliofanya kazi njema katika kanisa letu na wote watakaofuata baada yake zistarehe katika amani.
Vitani Yesu atokea apate taji bora, bendera yake msalaba, afuataye nani? Akubalie maumivu ayashinda yeyote, atukuaye msalaba afuataye nani? Stefano kwanza kwa imani Mwokozi alimwona amesimama faharini kitini pake Mungu awasamehe maadui aliyofanya Yesu awaombea wauaji afuataye nani?
Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili, kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya 11 kuanzia aya ya 38. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili, kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya 11 kuanzia aya ya 38. Basi Yesu aliakiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa mauti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliye nituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa na miguu na mikono, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Moja ya tabia za Mungu ni upendo. Ukisoma waraka ule wa kwanza wa Yohana, waraka ule wa kwanza wa Yohana unasema maneno haya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 7 unasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mwambie jirani yako, Mungu ni upendo. Wapendwa, Mungu ni upendo. Na kama Mungu ni upendo, maana yake hiyo ndiyo tabia yake. Hiyo ndiyo tabia yake. Mtume Yohana, baba askofu, katika nyaraka zake nyingi amekaza sana sana juu ya upendo. Ukisoma zile nyaraka zote ya kwanza mpaka ya tatu amekaza sana. Lakini hata ukisoma katika Injili amekaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika zile nyaraka utaona jinsi ambavyo anakaza maisha mazima ya kuja ulimwenguni kwa huyu Yesu Kristo, kwamba ni kielelezo cha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu huyu katika upendo wake kwa wanadamu alimtoa huyu mwanawe Yesu Kristo afe msalabani. Hata kule kule kuzaliwa kwake tu ni ishara ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye aliyekuwa sawa na Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akajitwalia namna ya mtumwa. Na ninyi mnajua ile Injili inaposema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini neno hili lilokuwa Mungu halikuacha kukaa katika upendo. Upendo uliomsukuma Yesu kuacha enzi akakaa katika hori ya inzi alipozaliwa katika hori ile ya wanyama. Ni upendo wake tu kwetu. Maneno yale ya Mtume Paulo kwa waraka wake kwa Wakorinto sura ile ya 13, nataka kusoma mstari ule wa 13, maneno yale sura ile ya 13 mstari wa 13 unamalizia kwa kusema maneno haya: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. Abiudi alionyesha upendo huo kwa hali ya juu sana. Alionyesha upendo huo kwa hali ya juu sana. Abiudi alionyesha upendo huo kwa sababu aliwapenda vijana. Na kama ulivyosema baba askofu, aliwapenda vijana. Alikaa nao wengine nyumbani kwake. Aliwahangaikia katika hali mbalimbali. Maskauti hawa ni vijana wake. Watoto wa shule ni vijana wake. Shule ya sekondari Galanosi umesema ni vijana wake. Lakini alisimamia kama mratibu wa kile chombo kinachoitwa TASMO ndio Tanga Anglican Students Movement. Yeye alikuwa ndio mratibu wake. Alikuwa kasisi wa mtaa, na tuliambiwa pale jana alikuwa na vijana 40 na kitu amewaandaa pale, na wengine walikuwepo pale wakaimba wimbo wao, na wengine ni wanafunzi wake wanasoma huko na huko, amewasaidia. Kijana yule sijui nguvu ametoa wapi. Maneno yale Injili ya Yohana yanasema yeye alikuwa kama taa iliyowaka kwa muda, ambayo sasa Mungu ameichukua amekwenda naye.
Abiudi alionyesha upendo. Huwezi kufanya kazi na vijana kama huwapendi. Vijana watakujua tu na watakukataa tu. Watakukataa. Ni kwa sababu ya upendo wake mkubwa aliweza kulishika kundi hili kubwa la vijana. Alikuwa karibu nao na aliwasaidia sana. Na tabia hiyo ambayo Abiudi aliionyesha, alionyesha hata kwa ule msukumo wake wa masuala ya elimu ya theolojia kwa enezi ete, ambayo kumbe alikwenda nayo huko na huko, lakini ete iliyojikita katika mtazamo wa kuwasaidia wafungwa. Ete ya kipekee kabisa ambayo umesema nadhani katika nchi zetu hizi za Afrika ipo Kenya na Zambia tu ulisema, na labda ilikuwa ianze hapa kwetu, lakini mwanzilishi Bwana amemchukua. Baba Askofu ulisema vema kwamba Mungu ataleta mtu, kwa sababu Mungu ana makusudi yake na hapendi mambo yake yaweze kufa. Uniokoe Bwana na mauti ya milele kunako siku ile ya hofu, mbingu na nchi itakapotikisika, utakapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto.
Abiudi nenda bila kurudi nyuma,